Twenzetu Afrika.
Takriban kilomita 200 kutoka hapa nilipo utaifikia Masasi. Takriban kilomita 400 hapa nilipo utaifikia Mtwara. Bado ni kanda ya kusini na hapa nilipo ni Tunduru, moja kati ya wilaya zenye historia kadha wa kadha katika mkoa huu wa Ruvuma. Miaka kadhaa iliyopita ama siku za huko nyuma, iliwahi kuwekwa kambi hapa ya wapigania uhuru wa nchini Msumbiji, Frelimo. Lakini vile vile aliwahi kutokea simba ambaye alitishia mno maisha ya wakazi ama wakazi wa eneo hili. Wenyeji wa maeneo haya wakampatia jina na kumuita Achiko.
Jiwe la Bwana. Hili ni moja ya sehemu za kihistoria wenyeji wa vijiji vya jirani huwa wanashuhudia raia wa kigeni, hasa nchi ya Ujerumani, ambao kila mwaka wanakuja kwenye jiwe hili kwa lengo la kufanya maombi. Ilituchukua masaa kadhaa kwenda kuliona jiwe hili la Bwana, huku tukitumia usafiri wa pikipiki na mabasi madogo ya abiria. Ilichukua takriban masaa 5 mpaka kufika kijiji cha Marumba. Ili kufika kwenye mlima huu ni lazima uombe ruhusa kwa mizimu, na mambo hayo hufanywa na viongozi wa kimila kutoka kwenye vijiji jirani na mlima huu, ikiwemo kijiji cha Marumba.
Chonde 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 ambuja kunungu mweju ambuja kunungu ni wakulungwa tukutendela maombi hapa ili akuno kuno akuno kuna ilumi majoka gamakulungwa gali akuno, kuna majini akuno, kuna chakulungwa mbilikimu akuno. Wele wanya wozewo tukumbomba ntusaidie aba bandu baba kuja salama. Yoze yachatendeje chapijije picha mwanyanga ninkasilika welewo utandawazi wasano jino mantulechele uwe ninguti chonde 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 aba banya mwapochele apapanga bakutandaneji ngwikaga ni bandu achajinji sana mpaka wailambo ya paza wazungu nengwika na wapa ningikaga pelepo nguti chonde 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 kaka njomba chenya uwa kutenda maombi apitacho chingolicho ni bandu auno nkuli unwa kuno nyiche une kama kawaida jangu jwangu ikaga nyikaga pelepo nguti ntusaidie ntupochele woza chakulungwa wandi hapa ntusaidie uweji ulendo wetu tuje salama.
Kuna makundi mbalimbali ya watu wenye shida tofauti wanakuja kwenye mlima huu kwa lengo la kuomba ili kutatuliwa shida zao, wakiwemo watu wanaosumbuliwa na mapepo au majini.
Hapa ni watu wa mapepo wanapokuja na ndio wanafika hapa, wanapiga manyanga yao haya hapa. Hayo hapo watu wa mapepo wanachomeka udi zao hapo, wanakuja huko.
Khalifa Ali Kazembe ni mzee maarufu kutoka kijiji cha Marumba, na umaarufu wake umetokana na namna anavyoweza kuongea na mizimu ya mlima wa Jiwe la Bwana.
Jiwe la Bwana, historia fupi ni kwamba kwanza kuna mandhari mazuri. Ukikaa hapa na ukisimama hapa unaangalia sehemu zote kwa nafasi na kwa upana mkubwa. Pia kuna mapango yaliyoko hapa. Ukiingia kama pango la kwanza tuliloingia lile, umepata ubaridi, hewa yake haifanani na hewa ambayo kabla ukiwa nje ya pango hili. Kwa hiyo na nyasi zilizoko hapa ziko nyasi nzuri tofauti na nyasi ambazo tumezikuta kule jangwani. Kwa hiyo katika vivutio hivyo na ndivyo vinavyowafanya watu waje waangalie na waweze kuchukua picha kwa mandhari yaliyoko katika mlima huu, jiwe hili la Jiwe la Bwana. Kwa hiyo kuna nyasi ambazo zinavutia hapa tofauti na nyasi ambazo za kawaida ziko jangwani kule. Sisi tunaita nyasi hizi visilili, silili. Wana uwezo watu wa makazi ya maeneo haya kung'oa na kuweza kusuka kunani kwa mbaa, Wakasikia vitanda vya kijadi, basi zikaweza kuwasaidia. Kwa hiyo katika mandhari hayo ndicho kipekee kivutio ambacho kinawafanya vijana waje hapa, waje wastarehe, waje wapige picha. Kwa hiyo vivutio kama hivyo ndivyo vilivyoko hapa.
Mita kadhaa kutoka lilipo jiwe la Bwana kuna jiwe lingine kwenye kilele cha mlima huo, palitumika kama mahakama ya wachawi.
Humu kulizunguka na miji ya watu mbali kabla ya vijiji, enzi hizo za mababu. Palipozunguka miji humo, kule kule vijijini kwao kulikuwa na watu wengine ambao sio wazuri katika familia. Anaweza akailoga familia ya mtoto wake au ya mjomba wake au baba yake, anaweza akamtesa kwa kutumia dawa akiitwa kwamba yeye ni mchawi. Sasa wale wachawi walipo wakibainika, wakienda kupiga maramuli, ikiwashika ndio alikuwa anawachukua kundao. Akiwachukulia wapi? Chiwangala hapo. Walikuwa wanakaanga njugu zile, ndio anatia hapa kwenye sehemu za siri, ili uweze kutaja kwamba ni kweli mimi niliyotenda kitendo hicho. Kwa hiyo walio wakitaja walikuwa wanataja, walipo wakibainika adhabu yao waliipanga kwamba huyu ni kumnyonga tu, mboni wenzake amewanyonga wengi kama anavyowataja. Basi walikuwa wanaingizwa pale kwenye pango. Nje hapa ndio walikuwa wanakata kuni, wanazilundika, wanasweka pale kwenye pango, kisha hatimaye wanawasha moto, wale watu pale walikuwa wanakufa. Na ndiye maana ya Chiwangala.
Baada ya kujionea mambo ya kustaajabisha yaliyopo kwenye jiwe la Bwana, yakiwemo mapango yenye mijoka mikubwa, mijoka hiyo haikuwa tayari kuchukuliwa picha, kwani kila tulipojaribu kuchukua picha hazikuonekana kwenye kamera ya kawaida na kamera ya simu. Hivyo wenyeji wetu walitusii kutoendelea na zoezi la kuchukua picha. Hivyo tukaona ni vyema kuchukua usafiri na kurudi mjini. Twenzetu Afrika.